Yes, tuko na Zuchu ambaye ametoka kufanya press conference yake hapa Hyatt. Tuna mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu hana haraka kidogo, tutazungumza kwa uchache sana. Mambo Zuchu?
Mambo poa Mchaga, mambo.
Shwari, uko poa?
Niko poa.
Kwanza umependeza sana.
Asante. Na wewe pia naona leo uko ndani ya smartphone.
Asante sana. Ni wachache sana ambao huwa wanakumbuka mashabiki zao na kutoa shukrani. Wazo la Zuchu kurudisha shukrani kwa mashabiki zake lilitoka wapi? Ni management ama Zuchu mwenyewe alikuja na wazo akaliwasilisha kwa management kwamba yo guys, natamani kutoa shukrani kwa mashabiki zangu?
Hili wazo ilikuwa ni collective wazo. Unajua baada ya kufanya ile launching kipindi corona inapotea, mimi nilimfuata bosi, nikamwambia bosi, inabidi kama tufanye kitu hivi, basi twende hata kwenye vyuo niwashukuru watu. Akasema no, I think tutengeneze event moja ambayo itajumuisha watu wote. Waje pale uwashukuru, uwaburudishe kwa sababu hujawahi kuperform mbele za watu. Kwa hiyo yeah, ndo wazo lilipotokea.
Mimi nilikuwa makini sana kusikiliza press conference yako na kile kitu ambacho unazungumza pale. Moja kati ya kitu ambacho ukisema ni kwamba kutakuwa na wasanii wengi wengi sana wa kike. Na mimi kuna wasanii wengi sana wa kike ambao wanafanya vizuri, tayari wapo kwenye industry umewakuta. Ukizingatia wewe ni msanii chipukizi. Tutarajie kumuona mtu kama Nandy, Ruby akiperform kwenye show yako siku ya tarehe 18.
Kiukweli kwa kadi so far ambazo zipo, kwa sababu mimi ndo nimeandika so far, sijaandika majina mengi, lakini kwenye upande wa wasichana nimeandika jina la kila mtu. Sijajua kwa ratiba zao, kwa ambao watakaofanikiwa kufika pale, ningependa sana wawepo, na kama watataka kuperform, that's another thing to do. Unaambia tu management, sisi tunaandaa, yani kila msichana anataka awepo, kila mtu from Ruby, Nandy, everybody.
Nashukuru kwa muda wako.